Pukuta hivi mashuka. Natamba sana Yanga.
Ujue sisi lazima tutambe kwa sababu kuna watu wanashinda lakini furaha hawana.
Mashuka.
Kwanza yani kitu ambacho furaha hawana.
Shinda lakini furaha
Alafu sasa kwamba kitu kimoja ni kwamba ni bodi ya ligi pamoja na TFF, yani waliwazuga kusema kwamba tutakuwa nazunguka na helikopta huku na huku, lakini walikuwa wanajua helikopta inaenda wapi.
Kwani ilienda Mwenge lakini
Ilienda Mwenge kuwatamani. Sasa angalia sisi jinsi ilivyokuwa. Yanga anaongoza chuma moja, alafu ikaja ilivyokuja, alafu ikaenda ikachungulia, alafu ikaenda kule ikafika kule nyau nyau.
Lakini mnafurahia sana Yanga kupata ushindi mara tano.
Sisi lazima tufurahi kwa sababu toka nimeanza kushabikia mpira kuingia ndani ya moyo, yani ndani ya damu, Yanga Afrika toka nimeanza kuifuatilia kwa sana. Leo ndo nashuhudia kwa mara ya kwanza Yanga inaenda kuchukua ubingwa mara tano mfululizo, ambao ni historia ambayo ilishakuwekwa huko nyuma, ambao sisi tulikuwa tuijui, lakini kwa macho yetu tunaenda kuishuhudia Yanga inachukua ubingwa mara tano mfululizo. Kwa hiyo ni jambo la furaha na ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu na ni jambo la kuwaheshimu viongozi pamoja na benchi la ufundi, na pia vile vile yani ili kombe tulochukua leo, japokuwa kwamba tuna furaha, lakini kwamba tuna huzuni pia vile vile kwa sababu yani tumechukua ubingwa alafu mwenzetu yuko hospitali ambapo kwamba ilibidi asherehekee ubingwa kwa hali na mali ambao ni Pacome Zouzoua. Kwa hiyo tuseme kwamba yote kwa yote furaha zote ambazo tumezishangilia sasa hivi zilianza kwa Pacome, ili Mwenyezi Mungu amsaidie aweze kupona kwa haraka, arudi kwenye kazi yake ya uchezaji wa mpira, kwa sababu ndo kazi yake na mguu ule ndo silaha yake. Kwa hiyo tuseme kwamba yote kwa yote ubingwa wa leo ni kwa ajili ya Pacome Zouzoua.
Bana, mashabiki wa Yanga mko mnasema bana, hili tunachukua hata mara 10 mpaka 2030. Kwani Simba acheze?
Anaweza akacheza lakini anaweza silipate. Kwa sababu gani? Sisi tunanukuu maneno ya Haji Manara. Haji Manara alisema kwamba walimuuliza swala lilivyokuja Yanga Afrika, akasema hivi, wewe ulisema Simba itachukua ubingwa mara 10 mfululizo, vipi mmekuwaje mbona umetoka kule umekuja huku? Akasema hamkunielewa, hizi mara sita zilizosalia ni za Yanga Africa Sports Club. Kwa hiyo tuseme kwamba bado hii ubingwa tunao, tunachukua, yani ina maana tunachukua mara sita, lakini tunarudia na kwa ya 10, na maana mpaka 2030.
Chini sifa mpaka 2030 mnachukua nyema kwa hapa.
Sifa hatuwezi kuacha kwa sababu sisi sifa ndo jadi yetu, na tunasema kwamba kitu kimoja, tunaomba uongozi pamoja na benchi la ufundi na pamoja na msemaji wetu Ally Kamwe, tunataka paredi ifanyike tarehe 4.
Amchoki.
Paredi ya yetu ifanyike tarehe 4 asubuhi kweupe.
Hiyo sasa siku ya finali hiyo.
Sasa sisi ndio tunataka paredi yetu tuifanye kwa siku hiyo.
Na maana gani? Sasa tuende kule Pemba.
Wenyewe kwanza wameshajikatia tamaa, kwani hujaona? Wamekwambia Pemba hatuendi. Uwezo ukatupeleka Pemba, hatujui kadi zetu tutazipata vipi. Unaweza yaani utupeleke Pemba hata hatujui kwamba katiba yetu iko vipi. Kwa Pemba mtaenda nyinyi wenyewe viongozi, kwa wao Pemba hawaendi. Pasi milioni kaongea. Watu nani Shabani Mpira Pesa kaongea. Wamesema Pemba hawaendi, tayari washaisusa timu yao.